Leo kwenye upande wa habari za entertainment imeripotiwa taarifa ambayo inamhusu mshindi wa BSS wa msimu uliopita ambaye amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na yeye kutokulipwa na uongozi wa BSS kama ambavyo aliahidiwa. Wakati akizungumza alikuwa na naibu waziri Shonza ambaye pia na yeye amelizungumzia sakata hili na kutaka uongozi wa BSS kuweza kufika ofisini kwake kwa ajili pia ya maelezo zaidi na kuona namna gani pia taratibu nyingine zitafuatwa. Sasa kijana huyu wakati akizungumza ameelezea namna ambavyo alikuwa akipewa ahadi na kuambiwa kwamba atapewa mwezi huu, mwezi huu, mwisho wa siku mpaka leo hii akiwa hajapewa chochote. AYO TV Entertainment tukabidi tuvuke upande wa pili kuweza kumtafuta Madam Rita ambaye tulimpata kwa njia ya simu, na haya ndiyo majibu ambayo ameyatoa. Kuna hii taarifa imeripotiwa sasa hivi ya yule mshindi wa BSS wa mwaka jana akiwa na Waziri Shonza akisema kwamba hajalipwa fedha zake na Waziri Shonza kuwataka uongozi wenu kuweza kufika ofisini kwake. Sasa tuko tunatamani kupata ufafanuzi, labda ni kweli hajalipwa na hilo tamko la waziri nyinyi mnalisemeaje?
Sasa hivi niko na msiba, naongea siku nyingine. Sasa hivi niko na msiba, naongea siku nyingine. Sasa hivi niko na msiba, naongea siku nyingine.
Lakini pia hatukuishia hapo, tukamtafuta moja ya jaji ambaye alikuwa kwenye uendeshwaji wa mashindano haya ambaye ni Master J, na yeye alizungumza hili.
Sio mimi. BSS iko chini ya Benchmark 360 Limited.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sio mimi.
Wewe ni
Mimi sio mmiliki wa Benchmark 360.
wewe ulikuwa kama jaji tu.
Mimi ni jaji, yeah. Kwa hiyo kwenye uongozi sipo.
Na hukuwa na taarifa zozote kama labda mshiriki ya kulipwa?
Sijui kitu. Mimi nilivyomaliza mwezi wa 12 mkataba wangu uliishia pale pale tarehe 24.
Okay, kwa mambo mengine
Baada hapo kulikuwa mna mawasiliano baada hapo.
Basi sawa, sawa kiongozi, asante kwa taarifa hii ya awali.
Nashukuru sana sana.
Asante, asante.